As-su'alu thani wa sittun, swali la 62. Ma hiya salafiyya? Ma hiya as-salafiyya? Upi huo usalafi? Swali muhimu sana katika jamii ambayo kusoma hawataki. Ma hiya salafiyya, ni upi huo usalafi? Kwa maana ipi, kupi huko kujinasibisha na njia ya wema waliotangulia. Kujinasibisha na njia ya wema waliotangulia ndiyo kuna maanisha nini? Wa hal yajibu suluku manhajiha wa tamassuki biha, na je kutapasa ama kunapasa kupita njia ya salafia na kushikamana nayo? Wa hal yajibu suluku manhajiha wa tamassuki biha, na je itapasa kupita njia hiyo ya salafia na kushikamana na hiyo njia ya salafia? Aljawab, jawabu. Sheikh Fauzan akatoa jawabu fupi tu lakini lenye ufasaha. Anasema as-salafiyatu hii, salafia ni hiyo, asairu ala manhaji salafi, ni kwenda juu ya mfumo walioenda nao waliotangulia wema. Ndio maana as-salafia, yeye ni kupita ile njia walioipita wema waliotangulia. Wema waliotangulia kama kina nani? Minas sahaba. Au wema waliotangulia wanatokana na masahaba, na wala sio miongoni mwa masahaba bali wanatokana na masahaba, katika masahaba watabiina, lakini pia na tabi'in, walquruni almufaddala, bali na karne tatu, zile karne zilizokuwa bora ambazo ni tatu. Fil aqida, fil aqida, kupita njia ya wema waliotangulia katika swala zima la aqida. Tuangalie waliamini vipi, kwa sababu sisi haturuhusiwi kuamini mpaka tutafute ushahidi na dalili wa kaifia ya kuamini na kitu gani kinachoaminiwa. Sawa? Istadil qabla an ta'taqid wala ta'taqid qabla an tastadil. Tafuta dalili kabla hujajenga itikadi, na usijenge itikadi kabla hujatafuta dalili. Kadhalika walfahami, na kufahamu, tupite katika njia waliopita wema waliotangulia, tusitangulize ufahamu wetu mbele. La nuqaddim afhamana amama as-sahabati alkiram, tusitangulize ufahamu wetu mbele ya masahaba watukufu. Wasuluki, kadhalika tupite walipopita wao katika upande wa mwenendo. Ule mwenendo waliopita sisi tupite huo huo. Wayajibu ala almuslimi suluka hadha almanhaj, wayajibu ala almuslimi suluku hadha almanhaj, na itampasa muislamu kupita hii njia ama huu mfumo, kwa sababu huu mfumo kama unavyosema kwamba laisat salafiyatu hizba min alahzab, sawa? Kwa sababu usalafi sio chama katika vyama, kama yadhunnuhu alba'dhu wa yad'ihi, kama wanavyodai baadhi, wanavyodhani baadhi na wakadai hivyo, bali hiya nisbatun ila salafi salih, bali hii ni nisba kujinasibisha kwa wale waliotangulia wema, waqtidai bimanhajihim, na kujinasibisha na nini, na kufuata ile njia yao na mfumo wao, kama bayana Sheikh hafidhahullah, kama alivyobainisha Sheikh Fauzan hafidhahullah ta'ala, liannahum ay as-sahaba, kwa sababu wao masahaba, kama wasafahum Ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, kama alivyowasifia Ibn Mas'ud biqawli, wa kusema kwake, man kana mustannan, yule ambaye amekuwa anataka kuiga, falyastanna biman qad mata, basi falyastanna au falyastanni, yule ambaye basi amuige yule ambaye tayari ameshakufa. Fa innal hayya, kwa sababu kumwiga aliyekuwa hai, yule aliyekuwa hai, la tu'manu alayhi alfitna, hasalimiki na nini? Na fitna. Ulaika ashabu rasulillah, hao ni masahaba wa mtume wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Masahaba hao abarru nnasi quluba, ni wema mno wa watu kwa nyoyo. Nyoyo za hawa ni njema mno kuliko nyoyo za watu wengine. Wa aghzaruhum ilma, na ni wenye elimu nyingi mno, wana ilmun ghazir, elimu yao ni nyingi mno.
Masahaba kuliko watu wengine. Wa aqalluhum takallufa, na ni wachache wao kwa watu wote kujilazimisha. Hawajikalifishi masahaba katika mambo, wanamcha Allah kwa vile wanavyoweza. Haya maneno unaweza ukayapata pia kwenye Jami'u Bayani al-Ilmi wa Fadli cha Ibn Abdul Barri, ukurasa wa 419. Kadhalika hadithi unaweza ukaipata hiyo athari hiyo mishkati katika Mishkati al-Masabih juzu ya kwanza kurasa 67 hadithi nambari 193. Kadhalika kutokana na kauli Ibn Umar radhiallahu ta'ala anhu radhiallahu ta'ala anhuma inda Abi Nuaim fi al-Hilya. Lakini cha msingi ni kwamba hii jambo la salafia, hata maulama al-lajnatu daima wana msimamo huu ufuatao katika fatwa yao, sawa eh? Wa hadhihi fatwa al-lajnati daima, na hii ni fatwa ya kamati ya kudumu. Wanasemaje? As-salafiyatu nisbatun ila salafi, maana ya usalafi ni kujinasibisha kwenye salaf. Maana ya kupita njia ya wema waliotangulia, maana yake ni kujinasibisha na hao waliotangulia. Wasalafu hum sahabatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na salaf nao ni masahaba wa mtume wa Allah, wa aimmatul huda, na ni viongozi na maimamu wa uongofu, min ahli alquruni thalathati alula, kutokana na wale watu wa karne tatu za mwanzo, masahaba hao watu wa karne tatu za mwanzo, wakiwemo masahaba, wakiwemo wanafunzi wa masahaba, wakiwemo wanafunzi wa wanafunzi wa masahaba. Wasalafiyun, na as-salafiyuna ni kina nani? Jamu salafiyin, ni wingi wa neno gani? Salafiyun, nisbatun ila salafi. Hili ni neno linanasibishwa kwenye as-salaf. Wa humul ladhina, na salafiyuna nao ni wale ambao saru ala minhaji salafi, wamekwenda au wameenda juu ya mfumo na njia ya waliotangulia, min ittibai alkitabi wa sunnati wa da'wati ilayhima, kutokana na kufuata kitabu na sunna na kulingania kwenye kitabu na sunna, wal amali bihima, na kuvifanyia kazi hivi vyote viwili. Wakanu bidhalika ahla sunnati wal jamaa, na wakawa kwa sababu ya hicho kitabu, ya kufuata hicho kitabu na kwa sababu ya kufuata hizo sunna, wakawa ni watu wa sunna. Fakanu bidhalika ahla sunnati, wakawa kwa sababu hiyo ni watu wa sunna wal jamaa, na ni watu wenye upamoja, mambo yao yanaenda kwa pamoja, hakuna mfarakano. Haya ni majibu na fatawa mbalimbali zinazotoka kwa wenye fatawa lajnati ad-daima, juzuu ya pili ukurasa wa 165, lakini pia ikiwa fatwa nambari 1361. Allahu almusta'an. Kwa hiyo mambo yako wazi haya. Qala ta'ala, turudi kwa Sheikh Fauzan. Qala ta'ala, amesema Allah hali ya kuwa ametukuka, wasabiquna alawwaluna min almuhajirin wal ansar, na waliotangulia wa mwanzo katika muhajirina na ansar, walladhina tabauhum biihsani, na wale ambao waliowaandama wao kwa wema, radhiyallahu anhum, Allah amewaridhia, waradhu anhu, na wao wakamridhia Allah. Alayata, kamilisha aya inaendelea eh? Tayib, hiyo ni Suratu Tauba aya ya 100. Waqala ta'ala, na amesema Allah hali ya kuwa ametukuka, walladhina ja'u min ba'dihim, na wale ambao wamekuja baada yao, yaquluna rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman, wanasema e Mola wetu tusamehe sisi na wasamehe ndugu zetu ambao wametutangulia kwenye imani, na wasamehe ndugu zetu ambao wametutangulia kwenye imani. Ndugu zetu waliotutangulia kwenye imani kina nani? Masahaba. Wala taj'al, na usijalie, fi qulubina, katika nyoyo zetu, ghillan, fundo, lilladhina amanu, fundo la kuwachukia wale walioamini. Rabbana, ewe Mola wetu, innaka raufur rahim, hakika wewe ni mpole mwingi wa huruma. Rahim, wewe ni mpole, wewe ni rahim.
Waqala sallallahu alayhi wasallam, na amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai rashidin, lazimianeni na njia yangu na njia ya viongozi za makhalifa walioongoka. Wa sunnati alkhulafai, na sunna ya makhalifa viongozi arrashidina walio ongoka, almahdiyina walioongozwa, min ba'di, baada yangu. Tamassaku biha wa allu alaiha bin nawajidi, shikamaneni na sunna hizo na ziumeni kwa meno ya magego, meno ya kando. Wa iyakum, kinaya kwa maana wazishike sunna kisawasawa. Wa iyakum wa muhdathati lumuri, na tahadharini na mazushi ya mambo, tahadharini na yale yaliyozushwa katika mambo. Fa inna, kwa sababu hakika, kulla muhdathatin, kila chenye kuzushwa, bid'atun, ni uzushi, wa kulla bid'atin dalalatun, na kila uzushi ni upotevu. Hiyo ilikuwa ni maana ya nini? Maana ya nini usalafi ni kitu gani? Maneno mafupi lakini yenye kujitosheleza.